Mwanangu awe kapatikana, vinginevyo nakupeleka polisi. Na kama unaona polisi haitoshi, nitakuitia kakaangu kichwa ududu aje kunyoosha.
Ni kweli unachokizungumza, ila ingependeza zaidi ungeanza na salamu.
We! Acha dharau we mtoto wewe. Eti ungeanza na salamu. Salamu hapa haina umuhimu. Namtaka mwanangu.
Alafu ulivyotaja polisi, unafikiri nitaogopa au nitashtuka? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Hapo awali nilikwambia usimwambie mtu yoyote, kwa sababu wa watu wana mtandao mkubwa sana. Umesahau? Okay, uwe na siku njema.
Ha! Wewe mtoto kumbe unadharau eh? Hii. Huyu hajanijua. Yaani wewe unaniletea mimi dharau? Hey, yaani nakwambia hivi, dawa yako inachemka. Wewe naenda kuitia kakaangu kichwa ududu atakunyoosha. Yaani ile halijaisha. He? Huyu kwa ajili kaniona mimi mwanamke ndio maana ananiletea dharau. Hey.
Wewe huku unaelekea wapi?
Hilo halina maana kwa sasa. Cha maana saa Shamte, ninachoongea kinatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Kiukweli mimi nakupenda sana na naumizwa na yale ambayo unapitia sasa hivi, kwa sababu najua kama umesimamishwa kazi, na hii yote kwa sababu unatembea na watu ambao hawajielewi, hawana uwezo wowote, na huenda sio type yako. Pia mimi naweza kurudisha kazini, kikubwa wewe tu kunikabidhi moyo wako.
Hii! Acha ujinga wewe, acha ushenzi, acha upumbavu na ujinga kuwaza anasa. Hivi kwa nini unashindwa kuconcentrate na masomo? Kwa nini unashindwa kufikiria na kutafakari ni namna gani utaweza kufanikiwa kwenye kufanya vizuri kwenye mitihani yako? Eh? Kwa nini utashindwa kufikiria na kutafakari ni namna gani utakuwa na ufaulu mzuri? Unawaza mapenzi. Hivi wewe mtoto ni mshenzi eh? Una kitu gani eh? Au una jambo gani ambalo linaweza likanifanya mimi nikarudishwa kazini? Una kipi cha kwenda kuzungumza na mkuu wa shule? Una kipi cha kwenda kuzungumza na uongozi wa shule? Wewe ni mjinga.
Tatizo lako unaongea sana, sio kuongea na mkuu wa shule tu. Mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile ili wewe urudishwe kazini na ukawa mtu tofauti kabisa na wengine pale shuleni. Au nataka nikuthibitishie hilo?
Wewe Fiza, yaani wewe mimi nitakutandika. Ni vile tu serikali hairuhusu, lakini ningekata bakola hapa ningekutandika wewe. Hivi una kipi cha kunionyesha wewe ikawa sababu ya mimi kurejeshwa? Haya, nionyeshe. Ehe, nionyeshe.
Okay. Umeiona hii? Hii ni moja ya document ambazo zinahusishwa na kesi yako. Sasa na uwezo wa kuipoteza kabisa na asikumbuke mtu yoyote pale shuleni. Na sio hilo tu, hata ukihitaji nikupeleke Marekani.
Wewe usinisogelee. Wewe usinisogelee.
Kumbe unafanya matendo ya kichawi, unataka kunisogelea. Mimi nilikuwa najiuliza huyu mtoto anajivunia nini? Anatangaza umbea, anatoa siri za walimu. Kumbe wewe ni mchawi wewe. Hem, nipishe mimi nipite hapo. Wewe nimekwambia nipishe nipite, nikirudishwa shule nenda kutandika. Nipishe mimi. Wewe nimekwambia usinisogelee wewe. Wewe ni mjinga. Unamsogelea nani wewe? Nimekwambia usinisogelee, hem nipishe bwana.
Sasha Mte, hivi soon tu utakuwa wa kwangu na sioni kipingamizi chochote kile.
Hivi unanichukulia mimi muuni sana? Usichokijua mimi naheshimu elimu pamoja na mapenzi, kwa maana ya hisia zangu. Huenda ikawa huu sio wakati sahihi, lakini mbona nasikia maneno mengi sana kukuhusu?
Umesema kuwa unaheshimu sana elimu, na mimi ndo naitafuta hiyo elimu. Sasa inakupasa uniheshimu na mimi pia.
Hivi huyu Sasha mimi ananichukuliaje? Au kwa sababu anajua nampenda? Lakini mawazo yake hayaishi kichwani mwangu. Hiki ni kiashirio tosha kuwa nampenda. Lakini ajali, asamini, aoni. Mimi niko tayari hata kubadilika kwa sababu yake. Niko tayari kuachana na usela kwa sababu yake. Niko tayari kuachana na kushi kwa sababu yake. Ngoja niendelee kuwa mvumilivu, labda atabadilika.
Huyu naye. Halo. Ewe naye kijumbe unanongwa, nimetoka tu mara moja. Ndugu yangu, nilienda huko chini kuna mambo yangu nayafuatilia. Hela kwa mchezo naleta ndugu yangu. Yaani leo tu nataka kuanza kunitangaza kwenye redio. Ah, sijapenda. Nakuja. Kaka yangu? Kakaangu bwana kaondoka na majanga yake alimkuta huko shuleni. Umeanza umbea wako mchana kweupe hivi. Nakuja huko huko nakuja kukuelezea bwana. Ah, poa.
Unajua mpenzi, ile kazi ndio ilikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Na ukizingatia mimi sina kazi nyingine yoyote ninayotegemea, wala sina biashara. Sasa nimeachishwa kazi. Imani yangu imebaki wewe tu. Namaanisha imani yangu imebaki kwako. Naomba uende ukaongee na mkuu wa shule au ukaongee na uongozi wa shule ili waweze kunirudisha kazini.
Hivi unakumbuka nilichokuahidi? Endapo itabainika unahusika na utovu wa nidhamu pale shuleni, sitakuwa upande wako. Baby, hebu niambie ukweli leo. Una mahusiano ya kimapenzi na yule binti?
Hapana. Maybe ni ule ukaribu ambao mimi niko naye. Lakini hakuna ajenda nyingine yoyote ya siri inayoendelea baina yangu na yeye.
Una uhakika na unachokizungumza?
Yeah, 100%. Kwani wewe uniamini mimi?
Hapana. Sijamaanisha kwa ubaya. Nilikuwa nakuuliza tu. Hivi unaonaje ukaandika barua ya maombi ukampelekea mwalimu pale shuleni? Naamini atakuelewa.
Basi mimi nitajaribu kufanya hivyo unavyosema. Alafu unajua ni muda mrefu mpenzi, toka umerudi hatukuweza kupata muda mwingi wa kuzungumza wala kuenjoy. Hivyo ningeomba leo ulale hapa, kwa maana utakapokuwepo hapa mimi nitaondokana na msongo wa mawazo. Tena ikiwezekana iwe wiki nzima.
Baby, unasema kweli?
Yeah, serious.
Yaani bado kidogo tu nikwambie umeniwahi kwa jinsi nilivyokumisi mwenzako.
Hata mimi nimekumisi pia. Basi uende ukaandae chakula ili tuweze kula na baadaye tule tena.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Kwema huko?
Kwema tu, sijui wewe.
Mimi si jambo ndugu yangu. Ila ukipoteaga unapotea pai. Upo mjini kama uko machipi. Hata kusema nikamsalimia dadangu Chanika hamna. Ah, karibu mwenzetu.
Dada, una taarifa kuwa kaka amenifukuza?
Amekufukuza?